Ukitembelea kwenye akaunti ya Mama Dangote na mumewe Uncle Shamte utaona furaha ambayo wako nayo kwa sasa hivi baada tu ya taarifa za Zari na wajukuu zake kuja Tanzania ama kuanza safari kutoka South Africa kuja Tanzania. Unafahamu walikuwa wanashindwa kuja kutokana na masuala ya COVID na of course anga lilikuwa limefungwa, kulikuwa hakuna ndege ambazo zinaruka kutoka South Africa kuja Tanzania kipindi mambo ambapo yalikuwa bado yako sio mazuri sana, au sio? So sasa hivi kidogo mambo yako shwari na safari zinawezekana kufanyika kutoka South Africa kuja Tanzania. Na of course umekuwa ukiona hivyo Zari mwenyewe akiandika kwamba anawaleta watoto wake Tanzania na Mama Dangote na Uncle Shamte na wao inaonekana wana furaha kubwa sana ya kuwasubiri wajukuu zao kuwasili hapa Tanzania. Sasa leo ameweka video hizi ambazo zinamuonesha Tiffah na Nilan wakiwa wanafanya vipimo maalum vya COVID kabla ya kuanza safari, na ameweka hiyo alafu akaandika sauti la bibi kabisa, ndege haipandiki hadi vipimo ndo sheria ya mke mwenza Nilan Kidume. So anasema Nilan Kidume kwa sababu wakati anafanyia vipimo hapa Tiffah ameonekana kama analia, anaogopa na nini, alafu Nilan kama kajikaza hivi, imekuwa rahisi sana kwake. So kwa hiki ina maana kwamba wanafanya hii COVID test and then baada ya hapo safari kutoka South Africa kuja Tanzania.
Yes, ni kweli kwa sababu moja ya vigezo vya kumfanya mtu kusafiri kwa kipindi hiki lazima ufanye vipimo, waangalie kama uko salama, umeona ni mzima kabisa. Na kwa ishara hiyo basi ni kweli pengine siku zimekaribia kwa hawa watoto kuja huku Tanzania kumcheki baba, kumcheki bibi na ndugu wengine. Na ilikuwa ni story ambayo muda mrefu ipo sana. Mashabiki wa Zari wanatamani sana kumuona Tiffah na Nilan wakija huku, lakini pia hata Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye kwa muda mrefu anatamani kuona wajukuu zake wakitua Bongo. Kwa hiyo kwa video hii ni wazi kabisa kwamba safari inanukia na pengine muda wote kuanzia sasa watatua hapa.
Of course nimeona pia Uncle Shamte amekuja kucomment hapa kwenye hii post ya Mama Dangote kwa kuandika Nilan kajikaza ili mradi aje kunitingisha tu. Unafahamu kuna ule utani ambao upo kwamba mjukuu wa kiume bibi yake ni kama mke wake.
Kama mkewe.
So Nilan anamwona Mama Dangote ama kwa utani uliopo anamuita Mama Dangote mkewe. So Uncle Shamte hapa anamtania mume mwenza Nilan, au vipi? So unaona kabisa kwamba hii ni furaha ambayo Mama Dangote na Uncle Shamte wanaionyesha huku baada ya safari kuwa imekaribia, imenukia, na wao wenyewe wameona the way ambavyo wanaivana, na maanisha Mama Dangote na Uncle Shamte. Jana niliweka ile video ambayo inaonyesha wako live Instagram. Angalia the way ambavyo wanaongea. Hii ndio tafsiri ile ya kwamba chemistry zimeendana, yani chemistry yao imeendana. So hata wajukuu zao naamini wataenjoy sana kwa kupata babu na bibi wa namna hii, kutokana na kwamba wao wenyewe wamekuwa wakionesha kila dalili kwamba wanawahitaji kwa kiasi kikubwa sana. And of course Mama Dangote unaona the way ambavyo anampenda Tiffah, kipenzi chake, amekuwa akisema hilo mara nyingi sana. Naamini itakuwa ni wakati mzuri sana baada ya kumkosa ama kutokuonana naye macho kwa macho kwa miaka mingi. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.